Hii ni Msela TV, kama kawaida tunaendelea kukupa yale ambayo usiyoyajua na sisi tunakuletea direct kabisa kwako. Na hii ni moja kati ya ile interview ambayo imekuwa trending sana na mpaka sasa hivi ikiwa ni namba 29 katika zile video ambazo zina trendi kwa sana. Na hii ni ile exclusive ya Alikiba ambapo wao wenyewe Dizzim Online walikuandikia kwamba Alikiba noma amchana mtangazaji wa Dizzim Online mbele ya kamera, najua unakotoka. Hii ilikuwa ni baada ya Alikiba kuwepo katika uzinduzi wa movie ya Gabozgamba, ambapo sasa wakati anatoka katika baada ya kuhitimisha kukuwepo na maswali ya hapa na pale dhidi ya waandishi wa habari. Lakini wakati maswali hayo yanaendelea, mwandishi na mtangazaji wa Dizzim Online ye alichokifanya alitoa hiyo nembo ya Dizzim Online na kubakiza mic ikiwa peke yake, ndipo akaanza kumhoji. Baada ya kuendelea kumhoji, baadaye akaamua kuitoa ile logo yao na kuamua kuiweka katika mic ili aendelee kumhoji, huku sasa ikiwa inaonekana direct. Na Alikiba alichoamua kufanya ni kumwambia tu I know who you are and wapi, anamaanisha kwamba I know who you are and where you come from, akimaanisha kwamba anamfahamu kwa vizuri kabisa huyo binti kwamba anatokea Dizzim Online, na akamwambia tu be comfortable, I know who you are. So kilichofanyika pale ni kwamba Alikiba alikuwa tayari ameshamgundua kwamba huyu binti anatokea sehemu gani, katika kituo kipi cha online, ndipo ambapo akamwambia wewe endelea kuuliza maswali tu na uwe comfortable, usiwe na tatizo la aina yoyote. Lakini pia kumekuwepo na maoni mengi sana dhidi ya tukio hilo la Alikiba kuweza kufanya interview na Dizzim Online, huku akiwa anatambua hilo, wakati wao wakiwa hawajui kwamba Alikiba analifahamu hilo. Comments kupitia YouTube pale zinasema kwamba bosi wa Dizzim Online uko na mtangazaji ambaye anaweza cheza na IQ ya mtu na akafaulu, mwache kwa ma undergrounds ila umlipe hela ya meneja. Yeye akasema hivyo, anaitwa Saide Idiki. Lakini pia watu wanasema Omari huyu Luambano anasema dada wa watu anatetemeka, hatari huyo ndo King Kiba, wataelewa tu timu ya wauza nguo za ndani Buguruni ni mipovu ruksa, anasema hivyo. Lakini anasema mimi nilijua tu Alikiba anapendwa sana, yaani kabla ya masaa 24 imeingia kwenye trending, alafu wewe Dini unampenda King. Huyo mtangazaji anasema amesemwa hivyo. Anasema King be comfortable, I know who you are, ndivyo ambavyo ameandika. Huyu anaitwa nani? Grace J Jojo. Okay, lakini pia anasema nani? Anasema mtangazaji anajishtukia kwa vile Dizzim Online ni channel inayomilikiwa na Wasafi, lakini Alikiba anamtoa shaka na kumwambia ajiamini japo anajua kwamba ni mpinzani wake. Then anasema anaitwa nani pia anasema mtangazaji umekuwa Mwarabu wakati ulikuwa na rangi yako nzuri tu. Inaonekana pia Dean amebadilisha ngozi yake kutoka katika ile ngozi yake ya mara ya kwanza hadi hii alionayo sasa hivi. Sijui wewe unamuonaje? Sasa kuuliza maswali gani utatoa wewe Mmoja kati ya watu ambao wanahoji kwamba huyu anauliza maswali gani hayo, lakini it's okay. We pia unaweza ukatoa komenti yako. Nadhani kitendo cha Dizzim Online kutoa logo ya Dizzim katika mic yao na kuanza kumhoji Alikiba, walikuwa wanahofia kitu gani? Walikuwa wanajishtukia nini? Na baada ya hapo, unadhani hiyo kauli ya Alikiba kusema mimi nawafahamu nyie, kuweni tu comfortable, unadhani kwamba imewaumbua kiasi gani? Au ndo usanii wenyewe, au ndo ujanja wenyewe kwamba ubinti labda alikuwa anatafuta trendi na yeye anatafuta njia ya kutokea, kwa hiyo imebidi wafanye hivyo. Unaweza ukatoa maoni yako kupitia hapa hapa Msela TV, tunakupa kile unachostahili, lakini hakikisha kabisa una subscribe na Unakubonyeza ile alama ya kengele ili tuendelee kukupa details zote pindi tu ambapo sisi zinakuwa zimetufikia. Na hii ndo ile Msela TV. Karibu.